Mbili. Tuache na ligi kuu, tuangalie mabingwa wa Tanzania bara. Mabingwa wa Tanzania bara, timu ya Yanga inatarajiwa kuondoka kesho alfajiri kuelekea nchini Angola kwa ajili ya kucheza mchezo wake wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Sagrada Esperanca ya Angola. Kocha msaidizi wa timu hiyo ya Yanga Juma Mwambusi ameambia TBC kuwa pamoja na kupata ushindi kwenye mchezo wa kwanza, ila bado hawajamaliza kazi, hivyo wanaenda kupambana kuhakikisha wanashinda, kauli inayoungwa mkono na mshambuliaji wake hatari Hamis Tambwe.
Mpira bado, kwa sababu mpira mara nyingi wanasema unapocheza kwako na mtu anayecheza kwake tofauti. Unajua mazingira ya kule hatujazoea wala hatuyajui, hatujui jinsi gani kule uwanja unacheza nyasi bandia au nyasi za kawaida, lakini sisi na wachezaji tumeshajipanga vizuri, tumewajenga wachezaji kisaikolojia kwamba wanajua wanawakilisha nchi Tanzania. Tukishashinda sisi tunaweza tukapata nafasi zaidi ya kuweza kushiriki timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wengi wazidi kutuombea tuweze tukafanya vizuri katika mechi yetu.
Mchezo wa marudiano wa utachezwa siku ya Jumamosi Mei 18 kwenye mji wa Lundo uliopo kaskazini mwa nchi hiyo ya Angola. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa hapa nchini, Yanga ilishinda bao 2-0, magoli yaliyofungwa na Simon Msuva na Mateo Anton. Hivyo katika mchezo huo Yanga wanahitaji sare ya aina yoyote ili kuweze kusonga mbele. Leo hii Yanga walifanya mazoezi yao ya mwisho katika ufuko wa bahari ya Hindi hapa Dar es Salaam, yakiwa ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo utakaofanyika siku ya Jumatano.